Israeli inasubiri kujiandaa kujibu kwa nini Nasrallah alitishia mji wa Haifa. Israeli inajiandaa kijeshi na kiraia kukabiliana na uwezekano wa mashambulizi ya Iran au Hezbollah ya Lebanoni au yote wawili kwa pamoja kulipiza kisasi cha mauaji ya kamanda wa kijeshi wa chama hicho na kile ambacho mamlaka ya Israeli pia inashutumiwa katika mauaji ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati za Hamas Ismail Haniyeh katika mji mkuu wa Irani Teherani. Israeli ilipeleka mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, imeongeza kiwango cha tahadhari cha vikosi vyake kwa kiwango cha juu zaidi, na manispaa za jiji zimepokea maagizo ya kuwapa wakazi habari pamoja na maagizo kuhusu maeneo ya ulinzi wa umma pamoja na maeneo ya usambazaji wa maji katika hali ya dharura. Katika mji wa Haifa kwa mfano, eneo la kuegesha magari katika moja ya hospitali maarufu iliandaliwa kuwa hospitali ya dharura iliyotengwa kwa ajili ya visa vya dharura ili kutoa huduma ndani ya magari ya wagonjwa kwa ajili ya majeruhi ikiwa jiji hilo litashambuliwa. Hii ni sehemu ya maandalizi ya manispaa ya Haifa kutokana na uwezekano wa mashambulio ambayo Israeli haijui na haijaamua yatakuwaje na iwapo mashambulio ya kulipiza kisasi na namna yatakavyokabiliwa na atakavyokaribiana nayo yanayotarajiwa yataongeza uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia za mapigano zaidi. Wanasema kauli hii inarudiwa mara kwa mara na wakazi wengi katika mji huo ambao ni nyumbani kwa takribani Wanaisraeli milioni 3, asilimia 12 kati yao wakiwa ni Waarabu wa Israeli. Miongoni mwa wakazi hao ni Yohani Haifa ambaye anaamini kwamba serikali ya Israeli pamoja na jeshi litaweka mji wa Haifa katika mzunguko wa kulenga na kuwa kitovu cha mapambano kwa sababu ya kile anachoeleza kama ni mauaji yao ya hivi karibuni. Kulengwa kwa viwanda vya kemikali kwenye maeneo hayo kunaweza kuwa na athari kwa mamia ya maelfu ya wakazi, Yohane aliwaambia wakati alipouliza ni nini wakazi katika jiji hilo wanachokihofia zaidi. Anasema kuwa nyumba nyingi za Haifa hazina makazi au maeneo salama na kwamba mitaa haina maeneo ya ulinzi. Kwa kweli majengo mengi huko Haifa ni ya zamani, hayana maeneo kama hayo yanayoweza kutumiwa kama ngome ya mapigano. Katika miaka ya 90 baada ya kuzuka kwa vita vya pili vya Ghuba vya mwaka 1991, sheria ya Israeli ilieleza kwamba wakandarasi wa ujenzi lazima wahakikishe ujenzi wa hifadhi ya watu katika kila nyumba ya makazi. Lakini idadi kubwa ya nyumba za mji huo, ikiwa ni pamoja na zile zinazokaliwa kwa Waarabu wa Israeli, hazina maeneo yoyote ya kujikinga kabisa kama zilivyojengwa kabla ya sheria hii kutungwa. Wizara ya Ulinzi ya Mazingira ya Israeli imesema kuwa Haifa ina mahara mengi na viwanda vya kemikali hatari, jambo ambalo linaleta wasiwasi mkubwa kwa wakazi. Msemaji wa manispaa ya Haifa ameiambia BBC kuwa manispaa hiyo inafahamu kuwa baadhi ya wakazi hawana makazi ya hifadhi katika nyumba zao, hali ambayo imewafanya kuchagua maeneo ya kuegesha magari kuzunguka mji huo ambayo ni ghorofa kadhaa chini ya ardhi kama sehemu ya ulinzi. Msemaji huyo aliongeza kuwa maeneo hayo yanaweza kuchukua maelfu ya watu baada ya manispaa kuandaa zaidi ya makazi 100 yaliyo na majenereta ya umeme ili kukabiliana na kukatika kwa umeme. Mkazi wa Haifa, Halim Hadadi, amekasirishwa na maamuzi ya manispaa hiyo kwa ajili ya uwezekano wa shambulio. Anasema eneo ambalo manispaa imemwandalia ili achukue hifadhi endapo kutatokea mashambulizi ni zaidi ya nusu saa kutoka nyumbani kwake na hivyo kumfanya ashindwe kwenda huko.
Katika mahojiano na BBC, Hadari ameongeza kwamba vitongoji vya zamani vya Waarabu wa anasema haina utayari wa vita na kwamba kuna kile anachokieleza kama ni ubaguzi wa rangi unaotokea katika mji huo katika suala hili kati ya wakazi wa Kiarabu pamoja na Wayahudi. Lakini mamlaka ya Israeli kwa kawaida anakuambia hukanusha tuhuma hizo na kusema kuwa raia wote wa Israeli wanatendwa sawa bila ubaguzi wa aina yoyote. Haifa ni moja ya miji mikubwa nchini Israeli na ina maeneo mengi ya kimkakati ikiwa ni pamoja na vituo muhimu vya kijeshi, maeneo yenye viwanda vya kemikali na bandari kuu ya jiji. Katibu mkuu wa Hezbollah Hassani amesema kuwa Haifa huenda ni miongoni mwa maeneo yatakayolengwa na chama hicho katika kujibu mauaji ya kamanda wao. Kwa mujibu wa waangalizi, wanasema Haifa inaweza kuwa ndani ya msururu wa mapigano kutokana na umuhimu wake wa kimkakati wa kiuchumi, eneo lake karibu na mpaka wa Lebanoni, na pia kwa sababu Hezbollah ilitangaza kuwa ina picha za kina za maeneo kadhaa ya kimkakati huko kupitia kile ilichokisema ni kuingizwa kwa ndege yake ya reconnaissance katika anga lake mapema iwezekanavyo. Katika siku za mwanzo baada ya mauaji ya kiongozi wa Hezbollah, Israeli ilidhihika kuwa katika hali ya kusubiri na kutarajia. Baada ya hapo, maafisa waliamua kupitisha sera ya vitisho kupitia taarifa za mara kwa mara za viongozi waandamizi wa kisiasa na wa kijeshi, ambapo walisema kuwa shambulio lolote dhidi ya Israeli litakabiliwa kwa majibu makali. Wakati hali ya wasiwasi pamoja na hofu miongoni mwa Waisraeli ikiendelea, msemaji wa jeshi la Israeli alijitokeza angalau mara tatu kutuliza maoni ya umma akisema kwamba hakuna mabadiliko katika maagizo ya awali yaliyotolewa nyumbani. Mazingira ya utata, matarajio na labda maandalizi ya kukabiliana na kisasi yanayotawala katika eneo la Israeli, kutokukubaliana kati ya Waisraeli, kati ya wale wanaotoa wito wa kupanuliwa kwa mapambano ya kijeshi na Irani na Hezbollah na wale wanaoamini kwamba Israeli kijeshi haiko tayari kwa vita kama hivyo. Aidha, hivi karibuni kumekuwa na wito wa kuanzisha mashambulizi ya kijeshi mapema ambao kwa mujibu wa duru za vyombo vya habari vya Israeli umekataliwa na huduma za kiusalama ambazo zinaamini kuwa hii siyo miongoni mwa njia hali bora za kukabiliana na vitisho sasa kutoka Irani pamoja na Hezbollah. Katika siku chache zilizopita, Waisraeli wengi wamekuwa wakielekea madukani kuhifadhi chakula cha misingi ambacho kinahitajika haraka ikiwa kutakuwa na watajipata katika mapigano, huku jeshi ikitoa maagizo ya kuwahimiza watu kununua betri pamoja na vifaa vya huduma ya kwanza ikitarajia mapigano. Maeneo ya mpakani kati ya Lebanoni pamoja na Hezbollah. Maeneo ya mpakani kati ya Lebanoni pamoja na Israeli hayajakuwa kimya katika kipindi hiki cha matarajio. Israeli imeongeza mashambulizi yake ya anga kusini mwa Lebanoni na kuendelea kulenga makundi ya Hezbollah, wakati chama hicho kikilenga maeneo ya Galilaya ya juu kwa mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizo na rubani na kufikia miji kama vile Ais pamoja na Hania ambayo imeelezewa kama ni maendeleo ya ubora katika mazingira ya kuongezeka kwa mapigano kati ya pande hizo mbili dhidi ya hali ya nyuma ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 7. Katika mustakabali wa makabiliano ya hivi karibuni, Hezbollah ilitangaza kuwa ililenga kambi za kijeshi za Israeli, wakati Israeli ilipotangaza kuwa Waisraeli kadhaa ikiwa na pamoja na wanajeshi walijeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo na pia kutokana na kile kilichoelezwa kama ni kombora la kuzuia lilipolipuka kwa makosa karibu na raia.